Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu, ni mimi Mchungaji Peter Karimu, niko na ujumbe wa Mungu kwa ajili yako wewe Mkristo, wewe ambaye umepewa neema na Mungu kuijua kweli, umeijua kweli. Sasa Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako, hasa hasa kuna kundi la wanaume pamoja na wanawake. Hawa ni Wakristo ambao Mungu amewapa neema ya kuijua kweli. Kuna haya makundi mawili, kundi la wanaume na kundi la wanawake, ambao wameijua kweli na Mungu amewatoa kwenye makanisa ambayo hayahubiri utakatifu, akawaleta kwenye makanisa yanayohubiri utakatifu. Na baada ya kuwaleta kwenye haya makanisa yanayohubiri utakatifu, baada ya Mungu kuwajulisha ukweli, haya makundi ya wanaume na wanawake, wanaume si wengi, ila wanawake ndio kundi kubwa sana waliopo karibia duniani kote. Naomba unisikilize vizuri ujumbe huu. Ili kundi shetani amefanikiwa kulishambulia, na hawa watu wametolewa kwenye hayo makanisa, na baada ya kutolewa kwenye hayo makanisa, wapo sasa wanalandalanda tu, mara kanisa hili, mara kanisa hili, mara kanisa hili, na wakati mwingine wamejitafutia walimu huku, walimu huku. Kwa hiyo wanakuwa ni watu wa kuangalia mitandao, kujifunza kwa huyu, kujifunza kwa huyu, kujifunza kwa huyu. Wametolewa makanisani kutokana na sababu mbalimbali ambazo adui alizitumia kuwashambulia. Kuna sababu ambazo zilitokea makanisani, na wakati mwingine yako maono ambayo ni ya uongo, shetani aliwaonyesha hawa watu, hawa watu wakaacha hayo makanisa utakatifu. Sasa nina ujumbe kwako wewe. Kundi kubwa Mungu amenijulisha, wanawake ni wengi sana. Leo hii hawana makanisa, hawana madhabahu, hawana mahali wanapotolea sadaka zao, wanapotolea zaka zao. Kwa hiyo wao sasa hivi wanajiona tu ni wakamilifu na wapo tu wanaendelea kupata tu mafundisho kutoka sehemu mbalimbali. Sasa niwape taarifa kwamba mpo hatarini kuingia kuzimu. Shetani tayari ameshafanikiwa kuwaweka kwenye himaya yake. Sasa Mungu amenituma nije kwako nikupe ujumbe huu. Wewe ambaye tayari ulishaijua kweli, ulitolewa kwenye makanisa yanayohubiri, yasiyohubiri utakatifu, makanisa ya maji, chumvi, wanaosema watu wajipambe wapendeze, wanawake wanavaa vimini, wanawake wanavaa masuruali, wachungaji ni wanawake, wanabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwenye visima, kwenye makalo. Hao mmetolewa kwenye makanisa hayo. Yesu akawaleta kwenye makanisa yanayohubiri utakatifu. Sasa na hayo makanisa mkaona kuna madhaifu labda yako humo, au pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaendelea, shetani akawaondoa kwenye hayo makanisa. Leo hii hauna madhabahu, hauna madhabahu. Upo nje ya nchi ya Tanzania, sehemu mbalimbali, ili kundi liko kila eneo, karibia duniani kote, na wengine wapo kwenye wanafuatilia tu ibada kwenye mitandao sehemu mbalimbali, lakini hawana madhabahu. Sasa shetani amekusudia kuwaingiza kuzimu, kwa sababu kinachotuongoza ni neno la Mungu. Nataka ufungue Biblia yako uone kile Mungu anachokitaka kwako. Tuanze na kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Angalia Mungu anachokisema. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 12, tuanzie ule mstari wa 5 mpaka wa 7, imeandikwa: lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Unaona, Yesu anakwambia mahali alipopachagua alikalishe jina lake.
Elekezeni nyuso zenu huko. Maana yake hii ni madhabahu, mahali Mungu alipopachagua madhabahu au kanisa alilolichagua akakupeleka wewe pale, anakwambia elekeza nyuso zako hapo, kusanyikeni hapo, nanyi mtakula hapo, peleka zaka zako hapo, peleka sadaka zako hapo. Hili ni neno la Bwana. Maana yake usije ukatarajia kuingia mbinguni na umeenda kinyume na neno la Bwana. Madhabahu yako ni ipi? Kanisa lako ni lipi ambalo Mungu amekuweka? Leo hii kuna kundi kubwa la wanawake wanatangatanga. Tayari wameshaijua kweli hawa watu, tayari wameacha mapambo ya kila namna, wanafunga vichwa vyao vizuri, wanaomba vizuri, wanavaa vizuri, wanaishi maisha matakatifu nje na ndani, lakini shetani amefanikiwa kuwapiga, hawana madhabahu. Kwa hiyo leo anapojisikia anatuma sadaka sehemu fulani, leo anapojisikia anatuma sadaka sehemu fulani, anatuma zaka yake kule, kesho anatuma zaka yake kule, kesho kutwa anatuma zaka yake kule. Nisikilize mtumishi wa Mungu, mahali popote unapotuma sadaka au unapotuma zaka ambako Mungu hakupachagua, hiyo zaka yako ni bure na sadaka yako ni bure, kwa kuwa Mungu anasema mahali nilipopachagua nilikalishe jina langu, elekezeni nyuso zenu huko na upeleke sadaka zako huko. Utajiona uko salama na utajiona uko sawa kabisa, lakini Mungu analiangalia neno lake, anasema katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 22, anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Lazima ulitii neno la Mungu. Wewe ambaye upo kinyume na neno la Mungu, wewe mwanamke unayetangatanga huku na huku, Mungu amekupa wapi uabudu? Yesu anakuja kulinyakua kanisa, anakukuta wapi? Leo hii umeamua kuacha kabisa, kwamba makanisa yote unaona yana udhaifu, wachungaji wote unaona wana udhaifu. Hawa ni wanadamu. Kwa hiyo maombi ndiyo yanayetuimarisha sisi, maombi ndiyo yanayoimarisha kanisa. Lazima uwe na madhabahu. Ukienda kinyume na neno la Mungu, usitarajie kunyakuliwa, usitarajie kuingia mbinguni, kwa sababu wewe upo kinyume na neno. Sasa Mungu anakuletea ujumbe huu. Mungu amekuchagua uabudu wapi? Haleluya! Ukusanyike wapi? Kwa sababu huko ndio amewaweka wenye kukukamilisha wewe. Waefeso sura ile ya 4, tuanzie ule mstari wa 11. Imeandikwa hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa Mungu alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Wapi? Hawa wako kwenye madhabahu, hawa wapo kwenye kanisa. Lengo lao ni nini? Lengo lake Mungu ni nini? Ili kuwakamilisha watakatifu. Wewe unakamilishwa wapi? Unakamilishwa na nani? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Lazima kila mtakatifu lazima awe na kusanyiko lake. Anakusanyika wapi? Uwe nje ya nchi, unafuatilia ibada kwenye mtandao, unakusanyika wapi? Lazima unakusanyika kwa kupitia mtandao, unakusanyika kanisa takatifu la Yesu Kristo, au unakusanyika kanisa fulani, kanisa fulani linalohubiri utakatifu, unakusanyika hapo. Lakini uko nje ya nchi, unakusanyika kwa njia ya mtandao, unakusanyika, zaka zako unapeleka pale, sadaka zako unapeleka pale. Sasa wewe unakusanyika wapi? Mchungaji wako ni nani? Mbinguni utaulizwa mchungaji wako nani? Kwa sababu Mungu hajaweka wachungaji tu hivi hivi, hapana. Lazima awepo mchungaji wa kuchunga kundi. Wewe umewekwa chini ya mchungaji gani? Lazima pawepo na madhabahu ambayo itatoa hesabu kwa ajili yako. Unakusanyika wapi? Zaka zako unapeleka kanisa gani? Madhabahu gani? Au ndio mtu wa kutangatanga? Leo unamsikiliza mtumishi huyu kwenye mtandao, unatuma kwake kwa sababu tu mahubiri yake yamekupendeza. Mtumishi wa Mungu, shetani hana muda wa kupoteza.
Shetani anapambana na walioijua kweli kuhakikisha kwamba anawapoteza na kuwaingiza kwenye moto. Atakushtaki kwa sababu neno linasema kuwakamilisha watakatifu. Anaendelea anasema mstari ule wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani, kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ndio maana unawaona wanafunzi wa Yesu walikuwa chini ya mchungaji Yesu. Yesu ndiye alikuwa akiwachunga wanafunzi 12. Wewe mchungaji wako ni nani? Kanisa lako ni lipi? Madhabahu yako ni ipi? Mtumishi wa Mungu, Usije ukapata hasara. Yesu amekuokoa kwa gharama, lakini ukapotezwa na shetani. Neno la Mungu linasema akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Baadhi ambao shetani anawashinda ni hao ambao amefanikiwa kuwatoa kwenye makanisa yanayohubiri utakatifu. Sasa ni lazima ulijue hili. Na wengine wamefungiwa kifungo cha aibu, wametolewa kwenye hayo makanisa, wameondoka kwenye hayo makanisa. Wengine wametafuta makundi, wanatafutana kwenye hayo makundi, wanabaki tu wanaomba na nini, hawana kanisa tena, hawana kanisa tena, hawana madhabahu tena. Shetani hapa amefanikiwa kukusambaratisha na kukubomoa pasipo wewe kujijua. Sasa Yesu anakutaka uyajue maneno haya, uyajue maneno haya. Unakamilishwa na nani? Unakamilishwa na nani? Sasa hapa ndipo shetani anapopelekea kuwatafutia watu walimu makundi makundi. Hebu tusome kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 4. Imeandikwa hivi: maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Unaona, anasema watajitafutia walimu makundi makundi. Shetani anapelekea hawa watu wawe na walimu makundi makundi. Leo una mwalimu fulani, kesho una mwalimu fulani, kesho kutwa mwalimu fulani. Una ratiba tu, leo ndamsikiliza huyu, kesho ndamsikiliza huyu. Yakikupendeza mahubiri yake unatuma sadaka, unatuma zaka. Kesho unamsikiliza huyu, kesho kutwa unamsikiliza huyu. Ukimsikia huyu anasemwa, unaacha kutuma zaka, unamtumia huyu, unaenda. Yani kundi hili ni kubwa sana la wanaume na wanawake, ila kundi kubwa ni wanawake. Yesu anakuuliza, madhabahu yako ni ipi? Kanisa lako ni lipi? Mchungaji wako ni nani? Mungu hajaweka hao wachungaji bure katika kanisa. Ndio maana anasema nimeweka wengine, nimeweka katika kanisa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, ili kuwakamilisha watakatifu. Hajawaweka bure. Yesu atakuhukumu kwa kupitia neno lake. Sasa shetani amefanikiwa kuwaondoa watu kwenye makanisa yanayohubiri utakatifu na amewawekea masikio ya utafiti. Haya masikio ya utafiti yanapelekea kutafuta, kujitafutia walimu makundi makundi. Unamkuta mtu ana walimu karibia, ana watumishi karibia 17. Yaani anafanya kazi ya kuwasikiliza huyu, kumsikiliza huyu, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, huyu anakuambia usifunge kitambaa, huyu anakuambia funga kitambaa, huyu anakuambia funga kitambaa tu ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani baki kichwa wazi, huyu anakufundisha hiki. Ndugu yangu, uko hatarini. Muulize Yesu, kanisa lako ni lipi? Mchungaji wako ni yupi? Madhabahu yako ni ipi? Sasa wako wengi ambao wanaomba, Mungu anawarudisha kwenye makanisa waliotoka. Wanashindwa kurudi kwa sababu shetani amewafunga kwenye kifungo cha aibu. Mtu anaomba, Mungu nikaabudu wapi? Mungu anakurudisha kanisa lile lile ulilotoka, anakurudisha kanisa takatifu la Yesu Kristo, anakuonyesha uko pale unaabudu, unasifu.
Ukimwomba Mungu, wapi nikakuabudu? Anakuonyesha kanisa takatifu la Yesu Kristo. Unaabudu, unasifu, huko pale umekusanyika pale. Maanake Mungu anakuonyesha pale ndipo alipokuchagulia, pale ndipo alipokuweka. Sasa kwa sababu uliondolewa, kuna vitu ambavyo vilitokea, kuna maneno yalitokea, kuna mashambulizi yalitokea. Wewe unajua kwamba ni Mungu alinitoa, kumbe ni shetani ndiye aliyekuondoa. Hakuna mahali pasipo na udhaifu. Ndio maana tumepewa kuomba. Mungu anatukamilisha tunapoomba. Kwa hiyo nimekuletea ujumbe huu. Wewe mtakatifu unatarajia kwenda mbinguni, lakini una walimu makundi makundi. Hakuna atakaye kwenda mbinguni mwenye walimu makundi makundi, kwa sababu Mungu analitazama neno. Huwezi ukawa na walimu makundi makundi afu ukasema nakwenda mbinguni. Tayari umeshatolewa kwenye kusudi. Sasa ujijue, unaweza ukajiona uko sawa, lakini hauko sawa. Neno la Mungu linaendelea kusema hivi, Waibrania sura ile ya 10 mstari wa 25, Mungu anasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Siku ya Bwana inakaribia. Mungu anasema wala msiache kukusanyika. Unakusanyika wapi? Hata kama unafuatilia ibada kwa njia ya mtandao, mahali unapopatolea sadaka, unapopatolea zaka, hapo ndipo unapokusanyika, na unatakiwa ule hapo, upate mafundisho yako hapo, upate chakula chako hapo. Sasa unakusanyika wapi? Leo hii umekuwa ni mtu wa kutangatanga, unatanga huku, unatanga huku, unatanga huku. Sasa Mungu amenipa huu ujumbe ni ulete kwako, na wengine wametolewa na adui kupitia ndoto. Kupitia ndoto. Wengi wameonyeshwa ndoto kutoka kuzimu, kutoka kuzimu. Shetani akishafanikiwa kukuingizia uharibifu, tayari akapata mlango, anakuletea ndoto. Unaweza ukamwona mchungaji anakuchota nyayo, unasema mchungaji ni mchawi. Yuko mtumishi, utasikia ushuhuda, kuna ushuhuda unakujia mkubwa sana. Yuko mtumishi ambaye alikuwa anamtumikia shetani kuzimu, sawa, utasikia ushuhuda namna walivyokuwa wanashambulia makanisa, namna ambavyo walikuwa wakipata mlango kwa waamini, kuwashambulia waamini, wakipata mlango wanatengeneza ndoto, wanaleta ndoto. Unakuta wanakuonyesha madhabahuni pana nyoka, anakuta wanakuonyesha mchungaji anakuchota nyayo, unakuta kuonyesha mchungaji anataka kukuchoma kisu, unakuja kuona kwamba kanisani kumekuwa hivi. Haya yote utayasikia pia. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 23, sikiliza mstari ule wa 27, imeandikwa wanaozania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, Wanaomwadisia kila mtu na jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau. Anasema kila mtu na jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Huyu Baali analeta ndoto, ni shetani huyu, analeta ndoto ili kukuondoa kwenye mapenzi ya Mungu. Wengi wameondolewa kwenye makanisa yanayohubiri utakatifu kwa shambulio la ndoto. Sasa shetani hawezi kupata mlango kama umesimama imara, lakini tayari ukianza kwamba maneno yanaanza, mara hiki, mara hiki, mchungaji yuko hivi, watu wa pale wako hivi, hawana hivi, shetani anapata nafasi ya kuingiza ndoto ya uharibifu, anakupiga kwa kupitia ndoto. Wengi wametolewa makanisani kupitia ndoto, na wao wanaamini ni Mungu, kumbe sio Mungu. Sasa Yesu anakutaka ujue, urudi mahali alipokuweka. Rudi kwenye madhabahu inayohubiri utakatifu, mahali Yesu alipokuweka. Anasema atakaporudi atakuta imani. Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Kama kweli unamwamini Kristo, imani yako iko kwa Kristo, utasimama na neno lake. Imani yako inapoondoka katika Kristo, hutaweza kusimama na neno.
Kwa hiyo unaweza ujikuta sasa unadharau makanisa yote, unawaona wewe ndio unajiona mtakatifu peke yako, wengine wote unawaona sio watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anataka usikie. Anasema katika kile kitabu cha Ezekieli sura ile ya 34 mstari wa 6, kondoo zangu walitangatanga katika milima yote, katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Kwa nini hawa kondoo wake Yesu anasema walitangatanga? Yupo aliyewaondoa mahali alipowaweka wakusanyike. Kwa hiyo wanatangatanga. Leo lipo kundi kubwa la wanawake wanatangatanga. Imefika hatua wengine hata kanisani sasa hawaendi tena, hawashiriki ibada hata kwa njia ya mtandao. Kukusanyika sio lazima uje kanisani, kukusanyika hata kushiriki ibada kwa njia ya mtandao. Kuna watu wanakusanyika hapa, wako nchi mbalimbali, ni kanisa lao, ni madhabahu yao ambayo Mungu amewaweka. Sadaka zao wanatoa, zaka zao wanatoa. Maana yake wewe tayari ni unakusanyika, ni mshirika katika ile madhabahu na Mungu anakutambua pale. Wewe madhabahu yako ni ipi? Sadaka zako unapeleka wapi? Zaka zako unapeleka wapi? Kanisa lako ni lipi? Mchungaji wako ni nani? Mungu atakuuliza. Yuko dada mmoja, Mungu alimwonyesha maono, amechukuliwa mpaka mbinguni. Baada ya kufika mbinguni, akawa anaulizwa, kanisa lako ni lipi? Mchungaji wako ni nani? Kwa hiyo anaulizwa, anajaza pale, akajibu. Alipoulizwa mchungaji wako ni nani, akajikuta anamtaja mchungaji wake, ananiambia, akajikuta kabisa anataja mchungaji wangu ni Peter Kalim, anataja kabisa jina langu, akawa analiona linaandikwa la mchungaji pale. Anasema baada ya taarifa zake kukamilika kwenye ile fomu yote, yeye akapewa kikadi kinachong'aa kama vya taifa hivi, vitambulisho kama vya utaifa, ila kinang'aa cha dhahabu, kinang'aa sana. Akapewa nafasi ya kwenda kulia. Ambao taarifa zao hazikukamilika wakawa wanakwenda kushoto. Taarifa zilizokamilika walikuwa ni wachache sana, walikuwa wanaenda kulia. Taarifa ambazo hazikukamilika walikuwa wanaenda kushoto. Kwa hiyo lazima Mungu hajaweka wachungaji hivi hivi, amewaweka kwa makusudi. Makanisa yanayohubiri utakatifu, vita yake ni kubwa sana, kwa sababu shetani anajua haya makanisa yanaelekea mbinguni na watu walioko hapo wanaelekea mbinguni. Kwa hiyo vita yake ni kubwa. Kwa hiyo makanisa yanayohubiri utakatifu, vita yake ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta watu wanashambuliwa sana, wanashambuliwa. Kwa hiyo nikupe taarifa hii, mtakatifu wa Mungu, ujue vita yako wewe uliyekubali kuacha kuukana ulimwengu, umeacha mapambo, umeacha mambo mbalimbali, vitu mbalimbali, umejitenga na dhambi, vita yako sio ndogo. Kwa hiyo shetani atakushambulia hata mahali ulipo ambapo Mungu amekuweka upaone sio sawa. Hakuna kanisa lisilokuwa na udhaifu. Madhaifu yapo, maneno maneno yapo, kusemana semana, shida shida, hizo vitu vipo. Ndio maana tunaomba, ndio maana sisi ni wanafunzi wa Yesu. Mungu anatukamilisha hatua kwa hatua. Kwa hiyo ninakupa ujumbe huu, wapi Yesu alipokuweka, rudi mahali Yesu alipokuweka. Na wengine Mungu anawaambia, anawapa ujumbe wa kurudi kwenye makanisa ambayo Mungu amewaweka, ila wamekuwa ni wabishi. Maana yake umechagua kwenda kuzimu wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, kwa sababu yeyote anayekwenda kinyume na neno la Mungu hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Hivyo ninakuomba mtakatifu wa Mungu, mahali popote ulipo Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, lazima ujue ni wapi unapokusanyika, wapi unapotoa sadaka zako na zaka zako. Acha kuwa na walimu makundi makundi, simama na kile Yesu alichokwambia. Ujumbe wangu ni huu nimeleta kwako. Bwana Yesu azidi kukubariki sana. Amen.